Hii ni Mtoro TV.
Imani siku zote kama anavyotwambia wanachuoni kwamba yazidu bitaa wa yanqusu bilmaasiya. Imani ina utaratibu wa kuongezeka kwa sababu ya taa, matendo mema, imani inazidi, na vile vile inapungua kwa mtu kufanya maasi. Mtu unapofanya maasi, unapofanya taa, basi taa inaongeza imani yako, inaizidisha imani yako na kukua imani yako. Lakini unapofanya maasi, imani yako inapungua, inapungua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba mtu anapofanya maasi, nuktat fi qalbihi nuktatan sauda, kwenye moyo wake kunawekwa kunapata tone jeusi, doa jeusi ndani ya moyo. Akitubu linafutika, moyo unabakia nini? Unabakia mweupe. Lakini wapo kwamba hakutubu, likaja kosa lengine, maasi mengine yanaufanya kwamba moyo uzidi kuwa mweusi, mpaka unafika wakati ambapo unakuwa kama chungu weusi wake. Na hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba ikifikia hatua hiyo mtu anakuwa la yaarifu maarufa wala yunkiru munkar, anakuwa hatofautishi kati ya zuri na baya, kwake yote ni sawa sawa. Katika jamii unaweza ukamkuta mtu yeye zuri na baya kwake ni sawa sawa. Kama utamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona tu, kama utatoa matusi mdomo wake, yeye anaona kwamba ni sawa tu, haoni lolote, hatofautishi. Huku ni kwa sababu ndani ya moyo wa mtu tayari uweusi umeshakuwa mkubwa mno kiasi ambacho hajui lipi ni jema wala lipi ni baya. Kwa hiyo tunatakikana katika eneo la kwanza kabisa la kujitathmini, tujitathmini kwenye eneo la kiimani, tuziangalie imani zetu. Je, imani zetu ni madhubuti au imani zetu zina udhaifu? Ikiwa zina udhaifu, tuongeze bidii ya kuzifanya kwamba imani zetu ziwe ni kubwa zaidi, ziongezeke. Yasalunaka anil anfal qul al anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa atiu Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Jadi waumini walivyo waumini, zinaposomwa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi imani zao zinapanda, imani zao zinapanda. Masahaba ridwanullahi alaihim, sahaba mmoja alitoka akiitwa Hanzala radhiallahu anhu, alitoka siku moja anakwenda kwa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, anamwambia Abu Bakar, nafaqa Hanzala. E Abu Bakar, Hanzala ameshakuwa mnafiki. Abu Bakar anasikia maneno hayafahamu, ambia Hanzala, unasema maneno gani hayo? Mbona unasema maneno ovyo yasiyostahiki kusema, unasema nini? Ambia nafaqa Hanzala. Hanzala kwa alivyo hivi ana kila alama ya kwamba sasa hivi ni mnafiki. Angalia, watu walikuwa anafanya nini? Anajitathmini, anajiangalia hali zake ni vipi. Hanzala, kwa nini unasema hivyo? Akamwelezea hali anayokuwa nayo wakati anapokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza nao, na wakati anapotoka akenda akawa yuko nyumbani na familia na hivi na hivi, anajikuta kwamba ni hali tofauti kabisa. Abubakar aliposikia maneno akamwambia, hilo si la kwako peke yako, hata na sisi wengine natutokezea tunapokuwa pamoja na Mtume imani zetu zinapanda sana, na haya tutokezea, tutoke twende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaondoka Hanzala pamoja na sahaba Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, Mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuelezea hili jambo, ya Rasulullah, tunapokuwa pamoja na wewe hapa sisi huhisi kwamba imani zetu ni kubwa mno, zimepanda kwa kiasi cha juu sana, lakini tunaporudi tunavyocheza na watoto na wake zetu tunajikuta kwamba hali zile zimetuondokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelezea kwamba lau kama mngelikuwa nyinyi mnadumu katika ile hali mnayokuwa mimi ninazungumza nanyi, mkabaki katika hali ile ile ya kiimani, la safahatkumul malaika fi turuqat, malaika wangelikuwa wanapiana mikono nanyi njiani. Lakini saa fasaa. Lakini hivyo tabia ya imani, kuna kipindi imani hupanda zaidi na kuna kipindi hufanya nini, hushua inashuka. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, likulli amal shirh wa likulli shirat fatha, kila amali huwa ina wakati wa nini? Wakati wa hamasa, na kila hamasa hupatwa na uvivu. Sasa ni vitu vya kuviangalia. Kama wewe huko katika hali ya kujitathmini, ya kujiangalia, wewe unaona kwamba unaweza ukaishi, wewe unajiona tu ni mtu uko tayari, wewe unasubiri pepo tu uingie, kumbe kuna mambo mengi sana umeshayavuruga na hali zako ni hali za hatari. Kwa hiyo kipengele cha kwanza kabisa ni kuangalia namna gani sisi tunapandisha imani zetu, tunazifanya vipi imani zetu iwe ni imani za hali ya juu. Leo hii kama utaishi katika mitaa, katika maeneo, utakaa uzungumze, kila mmoja atakwambia bwana, siku hizi bwana imani zimepungua. Kila mmoja atasema imani imepungua, imani imepungua. Zamani ikiwa watu walikuwa viatu vyao wanaacha nje, wanaingia msikitini wanasali, sasa hivi kila mmoja haamini kuacha kiatu chake pale cha shilingi 10,000 nje. Tumelazimika kuwa na nini? Kuwa na mifuko ndani ya nini? Ndani ya misikiti yetu ili kuhifadhi viatu vyetu msikitini. Na hapakaliki msikitini. Hata msikitini mtu anaweza akaja msikitini na kusudio lake ni kuiba. Na usije ukafikiria kwamba anaofanya hivyo kwamba labda si Muislamu. Inawezekana miongoni mwa hao ni Waislamu na wanafanya hivyo. Nini? Imani. Imani ifanye nini? Imani. Leo hii kumekuwa na mabalaa chungu mzima, vifo vingi. Watu ukiuliza nini, unaambiwa kwamba imani imefanya nini? Imani imepungua. Sasa tunatakikana kwamba tufanye jitihada ya kuihuisha imani zetu. Jadidu imanakum, zifanyeni upya siku zote imani zenu. Taala nu'minu saa. Masahaba alikuwa anafika mahali wanaambia, hebu njoni tupandishe imani zetu kidogo. Wanapohisi tu kwamba kuna udhaifu wa kiimani, basi wanaitana wasema, hebu njoni tunyanyue imani zetu, imani zetu. Lakini utanyanyua vipi imani yako wakati wewe unajiona kwamba uko fresh? Ni lazima upate wakati wa kujiangalia na kuhisi kwamba imani yako imepungua, ndipo utakapopata fursa ya kusema kwamba napaswa kufanya jitihada ili imani yangu ipande. Hilo litapatikana kwa kujitathmini. Hichi ni kipengele kimoja, kipengele cha imani. Na kipengele cha imani kina mahusiano makubwa kabisa na kipengele cha ibada. Ibada, kwa sababu ibada ndizo ambazo mtu akizifanya zinapandisha imani. Kwa hiyo tunatakikana vile vile tujitathmini katika ibada zetu, tukae tukijitathmini katika swala zetu. Ibada kuu ya mwanzo swala, baada ya imani. Hebu tuziangalie swala zetu. Je, swala zetu tunazoziswali ni swala ambazo zinatuongezea imani? Je, swala zetu tunazoziswali ni zile swala ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba inna salata tanha anil fahsai wal munkar, kwamba swala mtu inayoswaliwa kisawasawa inampelekea mtu kwamba akatazike na maovu na machafu. Hebu tuziangalie swala zetu tunazoziswali, zinatufanya kwamba sisi ni kinyume, ni msukumo unaokinzana na maovu. Au mtu anaweza akatoka msikitini na bado akafika akavaa ovu wala hana habari yoyote.
Kama vile moyo wake umekufa. Lazima tuziangalie, bali wakati mwingine tuziangalie hata namna tunavyozisali. Je, tunazisali? Tusije kuwa tu siku zote wewe unasali, siku zote unasali, lakini kimazoea. Ufike mahala tujifundishe sala zetu, tuzisali namna inavyotakikana, kwa sababu upo uwezekano, sisemi uliopo msikitini sasa hivi, lakini upo uwezekano kuna wenzetu wanasali lakini hawasali. Tunakumbuka bwana mmoja alikuja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa msikitini, akaingia. Alipoingia akaswali tahiyatul masjid, baadaye akaja kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudisha salamu. Baada ya kurudisha salamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukasali kwa sababu bado hujasali. Angalia, huyu ameingia anasali, hata mpokezi wa hadithi anasali, anazungumza kwamba akasali rakaa mbili, lakini bado anaambiwa kwamba rudi ukasali, hujasali. Yule bwana akarudi akaenda kusali. Alipoenda kusali akaja tena kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrudishia salamu, halafu akamwambia tena, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukasali, bado hujasali. Baadhi ya riwaya zinaonesha mara mbili na baadhi ya riwaya nyingine zinaonesha mara tatu. Anakwenda anasali, anarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, la uhsinu ghaira dhalik fa'allimni ya Rasulullah, sijui zaidi ya hivi ndivyo sali, nifundishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha, idha qumta ila salati faasbigh alwudu thumma kabbir thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran thumma arka hatta tatma'inna raki'a thumma irfa' hatta ta'tadila qa'ima thumma sujud hatta tatma'inna sajida thumma irfa' hatta tatma'inna jalisa thumma sujud hatta tatma'inna sajida thumma irfa' hatta tatma'inna qa'ima thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha. Akampa maelekezo namna ya kufanya. Sasa tunachotakiwa kukifanya ni kuangalia, ndugu zangu, kwamba je, swala zetu tunazozisali tunazisali kwa kujifundisha au tunazisali kwa sababu tokea muda mrefu sisi tunawaona watu wanasali na sisi tunasali? Ili sala zetu ziwe ni sala ambazo zinatija, zinatija. Kuna wengi tunasali, lakini mtu pengine hajawahi kukaa hata siku moja akasema kwa mtu mwanachuoni au shekhe au mtu anayejua, nifundishe sala kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake, lakini anasali, wallahi alhamdu, anasali, ni jambo kubwa mno. Lakini je, sala zetu tunazisali vipi? Tujitathmini katika hilo eneo, tujitathmini katika funga. Tunawajibikiwa na funga, tunafunga? Na ikiwa tunafunga, je, tunafunga kinamna gani ili tufike mahala tuiwe kwamba funga yetu ni ile funga ambayo inamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hii ni Mtoro TV.